Mageta, kaunti ya Siaya, halaiki ya watu walimiminika hapa, vijana kwa wazee wakitoa maelezo tayari kwa usajili. Helen Aoko mwenye miaka 71 akiwa na hamu ya kupata kitambulisho kwa mara ya kwanza, simulizi yake ikiwiana na wakongwe wengine wanaoishi katika kisiwa hiki.
Koro
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video nimeweka hapa si kwa sababu ya wale wanachukua kura hapa. Hii video nimeweka hapa kucorrect kitu hapa. Nimeshawahi ongea kwa video zingine Wajaluo na wasiki. Wajaka, Wajaka, Wajaka. Ukikuja kufanyiwa interview na mtu yeyote anasisi wewe uongee Kiswahili, wachana nayo. Kama uko area ya Kisumu, uko Nyanza, Homa Bay, uko Nyanza, ongeni lugha yenu ya Kijaluo. Simple like that. So wazee kama hao unaweka wanang'ang'ana na Kiswahili ya nini? Ndio his message unataka kupass kwa watu. Ni nini unataka kupass kwa watu? Na unajua wataharibu Kiswahili, na unajua watakuwa na tatizo kwa Kiswahili, na unajua hawatajieleza vizuri kwa Kiswahili. Si lengo yao, lengo yako wewe reporter au mtu yeyote ambao unahoji watu, lengo yako si ni hao watu wajieleze vizuri? Lengo yako si ya watu nini waongee kitu ambao wanaeleweka vizuri kwa watu, ndio watu pia wa understand walikuwa wanaongea nini. Hasa wewe ukiwaweka hao wazee na Kiswahili na unajua tena ni Wajaluo, hebu niambie, ni mzee tena ni Mjaluo tena umuongezee Kiswahili, yaani uzee yake bado hujaona, umeongezea uzee, umeongezea shida ingine tena ya Kiswahili, na unajua mzee Mjaluo na Kiswahili ni balaa, so atajielezaje kwa Kiswahili mzee kama huyu? Mzee kama huyu unamwacha anabonga na Kijaluo, ndio wale ambao pia watapata hii message atielewa, mtu akiunderstand ata translate, simple like that. Siku hizi tuko na matranslation nyingi, ana translate hizi maneno. Umeng'ang'ana na mzee kama huyo aongee Kiswahili na ataharibu Kiswahili. Message mwenyewe hatafikisha message vizuri, yeye mwenyewe hatajieleza vizuri, vitu atakuwa anaongea na Kiswahili haitakuwa naeleweka vizuri, na umeng'ang'ana unakuwa report ama reporter wanakuanga huko wako na ufala, na wale ambao pia wanakubalia wazee waongee Kiswahili pia ni wajinga. Nyinyi pia wazee wacheni kuwa fala, ongea lugha ambao mnaelewa vizuri. Yes, ndio jieleze vizuri, kwa sababu hapo walikuwa wanachukua kipande. Hebu niambie, wazee hawajachukua kipande na wako Kenya na wako Mang'ata pale, wako Kenya. Si tukiwaambia eneo zetu bwana iliwekwa nyuma bwana, na nyinyi usikii. Hebu niambie, mtu uko 75 years hajapata ID, hajawahi pata ID. Mtu uko 80 years hajawahi pata ID, 60 years hajawahi pata ID. Si tunapitia bwana. Sisi hatuko free kama watu wa Mount Kenya, watu wa Central wanapata ID kila siku. ID wanapata kama bread, wanapata kama maziwa wananunua kwa duka. Hebu sikia sasa bila wazee wanaharibu Kiswahili.
Kuna njia yoyote mimi naweza fanya kama kuna mtambulisho? Hata pahali ya dawa kama kuna namba ya mtambulisho hakuna. Pesa ya wakubwa hawezi pata kama asina mtambulisho.
Nakuja hapa kutafuta kipande.
Umesikia huo mzee ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, lakini anaharibu, na wengine bado anamcheka hapo, na hao ndio wamesema ongee Kiswahili. Siku mzee akipewa aongea na Kijaluo, si angejieleza vizuri? Angejieleza ya 1 minute or 2 minutes hivyo. Ah, nyinyi watu wa Citizen pia, kwani watu machua, wacheni kuwa wafala.
Kama Mungu amesaidia nipate niende nayo hospitali, mimi mgonjwa.
Shughuli hii
Sasa huyo nyanya ameongea nini? Nyinyi mmeelewa kwa huyo nyanya? Ameng'ang'ana na Kiswahili, analeta Kiswahili ya mguu, Kiswahili ya bata, Kiswahili ya kichwa, Kiswahili ya tumbo, ana mix pamoja, anasema ni Kiswahili. Alafu ninyi unasema nyinyi maripota, unasema nyinyi ni watu wa news, umesomea news, umesomea reporter, umesomea kutangaza, umesomea nini? Communication. Sasa communication gani hapa? Nini sasa tumeelewa wao kwa jamaa? Au watu wawili au mashosho wawili, nyanya wawili, ama ajuza wawili, ama bibi wawili, ama babu wawili, vitu wameongea tumeelewa nini? Ungewaacha eleze na Kijaluo, si tunge understand kitu, alafu tu translate au translatiwa, alafu wewe ukuje eleze watu. What is this? Kwani kama watu wameenda shule, hizi ndio maana mama wazazi wenyu wanauza ng'ombe, napeleka ng'ombe shule.
Anauza shamba, anapeleka shamba shule.
Iliyoanza Ijumaa inalenga kuwasajili watu 5,000 kutoka kisiwa cha Mageta ambao wamekuwa na changamoto katika usajili. Kufikia
Vyao
sasa
kwenye nchi kavu, kwa sababu saa zingine means of transport na pia wengine ni wazee sana.